Heri kuona ndugu, njiani pa kwenda mbingu, tukinyong'onyea mbali sana, kwa kuwa tu peke yetu. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo.
Ardhi ni nini? Mwanzo 1 mstari wa 9, Grace.
Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane.
Mungu akasema ili pakavu paonekane.
Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
Mungu akapaita pale pakavu nchi,
Mungu akapaita pale mahali palipokuwa pakavu, akapata jina, akapaita nchi.
na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema,
Asante sana. Ardhi ni nchi. Siku zote ili uitwe Mtanzania ni lazima utokane na ardhi ya Tanzania. Rais Samia hana mamlaka ukimvusha na manga. Kwa nini ardhi ina mamlaka hayo? Ina mamlaka ya kumfanya mtu awe mamlaka yake ya urais, na ukiivuka unavuliwa ile mamlaka yako ya urais. Nieleweni watumishi wa Mungu. Yaani ardhi, huu udongo una mamlaka ya kukufanya uwe rais. Ukivuka wewe sio rais. Katika ulimwengu wa roho ni zaidi ya hapo. Ni zaidi ya hapo. Na ndio maana Mungu alipotaka kumbariki mtu aliibariki ardhi yake. Na akiona hii ardhi ina mgogoro aligoma. Juzi Jumaa nilisema alimwangalia Ibrahim kwa macho, akaona jamaa limejaa imani na nguvu na uwezo sio wa kawaida. Lakini alipoangalia pale Uru wa Kaldayo kwenye ardhi yake, akaona hapa baraka haitakaa. Akamwambia mzee, mimi nakuita, ila hapo unaposimama tutapoteza muda. Njoo twende nchi niliyokuahidia baraka, nchi ya asali, nchi ya maziwa, nchi iliyojaa baraka. Pale ukifika, hata kama mke wako ni kikongwe, ahadi itatimia. Kuna watu hakuna namna ambayo mtaweza kuishi maisha yenu kwa sababu ya ardhi mnayoikalia. Ni lazima tushughulike vizuri pale ulipotoka, yale maziwa yaliyomiminwa wakati unazaliwa, wale mabibi maneno waliyosema wakati unatokea, yule babu na babu yule aliongea ni kule kijijini wakati mambo yanatokea. Ni lazima uwe fundi katika ulimwengu wa roho, uanze kuangalia, ulitume neno la Bwana, useme mimi sijui, ila najua neno moja, Bwana anaweza kurekebisha kila mifumo ya kuzimu mibovu katika maisha yako. Ukiweza kule, huku utaishi salama. Ndio maana mimi nimwambia Bwana, mimi sitaki kwenda na wazee wa kipare, mimi sitaki kwenda na wakoloni wa kipare, mimi nataka niende na wewe, maana hawa hawatanifikisha. Najikama niende peke yangu. Na nilipokuja Arusha ya upareni, niliacha upareni, nikakanyaga Arusha, nikaiambia Arusha, lazima neema ya Bwana itembee na mimi. Mshike mwenzako mkono, mwambie na kunenea, hii ardhi ikukubali sasa, ukapande vitu vikawepo. Namba mbili, ardhi ni nini? Ardhi ni mtu bila nafsi, mwanadamu bila nafsi. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Rudia tena.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Unacheza na ardhi, hakuna utakachofanikiwa kama hii imekukataa. Mungu mwenyewe muumba mbingu na nchi alikufanya kutoka hiyo ardhi. Alipomaliza, kilichotenganisha tu, akapuliza pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Hai.
Wewe ni ardhi kama huna nafsi. Ukiwa na nafsi ndio unaitwa mwanadamu. Kuna siku Utaondoka hapa duniani, utarudishwa huko ulipotoka. Nenda kafugue kaburini, kafukue kule ndani. Utaona umrembo unayemuona huyu handsome. Utaona kitu kimoja tu, udongo. Hata sema hapa tulimzikaga babu yetu alikuwaga mweupe kama chokaa, utakuta amefanana na ardhi vile vile. Alikuwa mweusi kama mkaa, utakuwa amekuwa ardhi vile. Maana umetoka wapi? Ile nafsi Mungu ataiondoa, ataenda kushughulika nayo yenyewe, haitaenda huko, maana ilitoka kwake. Yeye ataenda kuijaji, kuihukumu, imefanya nini, imeishije, yeye ataichomoa, ile haitaenda wapi? Lakini Bwana, huo mwili huo utarudi ulipofanya nini? Ulipotoka. Nini kipya zaidi ya kumtumikia Mungu? Tuwatoe watu kwa shetani waje kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Wewe ni ardhi. Ardhi yako ikiwa na ugomvi na wewe, maisha yako yatakuwa ya shida. Nitakupa kijana mmoja anaitwa Ishmael. Ishmael alitokea kwenye ndoa ya Ibrahim na Sara. Mijadala ilikuwa mingi baada ya Ibrahim kuchelewa. Ikafika siku Mungu akalegeza moyo, akaruhusu kitendo cha Ibrahim kupata mtoto na Hajiri. Lakini baadaye Mungu akaona mbona nataka kwamba kuligeuka agano langu. Akamtokea Ibrahim katika milima ya Mamre, akamwambia mzee, aliyetoka kwenye viuno vyako ndiye atakayerithi. Ibrahim akamwambia sasa vipi? Hapa tayari kuna jamaa ameshajipanga hapa, na bado kuna katoto kamezaliwa kule. Akamwambia nisikilize, nilikutoa kule kwenu kakuleta hapa, angalia juu. Akaangalia, na uzao wako utakuwa vile. Angalia baharini kama mchanga wa bahari. Sara akaamka usiku akamwambia Hajiri, ondoka. Ibrahim akakimbia kwa Mungu akamwambia, uliruhusu, mbona Sara anafukuza mtoto? Akamwambia sikiliza, tii maneno ya Sara. Mtoto wa kijakazi atarisi na mtoto wa mfalme. Ondoa. Ibrahim akakusanya vibaba viriba vya unga na nini na maji akapaki, akamwambia haya, nendeni. Wakaanza safari. Ilikuwa ngumu. Wakati nikiwa naitwa na Mungu anasoma maandiko nalia. Nalia kabisa. Yaani najificha, nalia, nalia, nalia. Na muimagine Hajiri akiwa na Ishmael njiani, chakula kikaisha, maji yakaisha, akanyonyesha kifua kikakauka, yuko jangwani. Afanyeje? Akaamua kitu kimoja, asinifie mikononi ikiwa naona, niende mbali kidogo, afe, nirudi nizike, niendelee na safari. Akatupa, wanasema akaenda mwendo kama wajua kutupa, akasubiri dakika chache, maana aliona anakata roho. Ila asubiri, akaambiwa we rudi, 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 kuna neema kidogo imetokea kwa Ishmael, rudi. Akafika Ishmael alipo, akaambia angalia pembeni, kisima cha maji jangwani kikatokea. Sema mnywishe mtoto na wewe kunywa, muendelee. Nilikufanya kuwa mtoro wa nchi, lakini at least nimekupa maji hapa jangwani. Nilisema Ijumaa, ndio maana Mwarabu ana maji tu, yaani ana mafuta tu, hana kingine. Ukitua pale Doha utaona ni vifusi vya michanga, walichonacho ni hayo maji tu, hawana kitu kingine. Hawana wana mawazo makubwa sasa hivi kwa sababu ya magari yanatengenezwa ya kutumia umeme. Wana mawazo makubwa Waarabu wale, maana wana maji tu. Wamefikia mahali sasa wameweka mkataba kwamba waanze utalii na wao na wajenge mahoteli ya kisasa. Kwa wanataka watengeneze miamba na vifusi vile vikubali mahoteli. Wameweza kutengeneza mahoteli kwamba sasa kwa sababu maji yao watu wamekuwa wajanja, wanaona watengeneze, wameshaenda mbali, maana hawana kingine isipokuwa yale mafuta walioyapata. Jina la Bwana ni ardhi yao. Lakini wamekuwa watoro duniani. Mungu anaweza akakupa kitu kwenye ardhi yako ukaheshimika duniani mpaka leo. Leo Mwarabu duniani anaheshimika, hana mabonde, hana mito, hana miti, hana misitu, lakini ana kitu ambacho Ni mfalme duniani. Mungu akikubali ardhi yako, kule unapotoka, hapo unapokaa, anaweza akakupa kitu watu wakakuheshimu. Hazina za Bwana zipo mahali palipofichwa ardhini. Ndio maana maandiko yanasema katika Isaya, nami nitawapa hazina zilizofichwa sirini. Wewe unafikiri sirini ni wapi? Ni angani? Sirini ardhini. Na ndio maana Jumatano nikazungumza, kuna mambo kadhaa yanatokea katika ardhi. Nikasema namba moja, mashimo. Mashimo. Ukisikia neno shimo halipo popote kama ardhi isingekuwepo. Ukisikia kaburi halipo popote kama ardhi isingekuwepo. Ina maana kaburi limesababisha mauti, shimo limesababisha mtu kuzamishwa. Mashimo ni ya nini? Mahali ambapo panaweza kuficha hazina za watu, pakaficha nyota za watu, pakaficha uhai wa watu. Myles Munroe anasema makaburini kuna magorofa, makaburini kuna taasisi, makaburini kuna mashule. Kuna watu wanakufa, mashimo yanabeba yale magorofa na maono yao, mashimo yanabeba madigrii yao. Mtu ilikuwa anaanza, ana ndoto, ana kitu anakiona, ghafla anachimbiwa shimo, lile shimo linamnyonyoa, hawezi kufikiri tena, amezalishwa, maono hayaendi, ameachwa kwenye ndoa, kazi amefukuzwa, lile shimo limebeba, amebaki kule chini ili asiendelee mbele. Yusufu akatokea kwa mbali, anakuja. Mungu alimuonyesha mambo mengi. Yusufu anapokuja kwa mbali, wakaambia na bwana ndoto yule, yani mwenye maono yule, mwenye ndoto yule. Wakanaanza, tumfanyeje huyu, tumfanyeje? Anasema kuna shimo, kuna shimo, huyu dawa yake tumtumbukize kwenye kisima. Tuna shimo, tukameze ndoto zake, tukameze maisha yake. Watu wamemezwa ardhini, wamemezwa ndoto zao, wanaishi maisha ambayo sio yao. Watu wameangalia sema yule anakuja, yule anataka kuanza kampuni, yule atakuwa bwana kwetu, yule tumeze, tuhakikishe anaingizwa shimoni, anaingizwa shimoni. Tayari katika ulimwengu wa roho wakaenda wakachimba shimo. Unashangaa umefeli form 2, umefeli form 2. Unashangaa mtu ambaye darasani alikuwa namba moja anawafundisha, unakutana naye kule Kilombero amebeba Chinese mgongoni. Unashangaa, unajiuliza ni nini? Kuna wataalamu wameona kama kaka zake Yusufu waliona, wakasema yule tukimwacha yule atatumaliza. Tuna nini cha kumfanya? Tuna shimo, tuna shimo, tumweke kwenye kisima, tumdumbukize. Hii ardhi hii ina vitu vingi katika maisha yetu, ina mambo mengi katika maisha yetu, na ndio maana nimejitolea kuikanyaga ardhi ya Tanzania ili kufunga kila shimo. Yusufu akamweka kule, ndoto zikaishia pale. Alitokea tu Msamaria mmoja katika wale ndugu zake, ambaye lakini jamani, kuliko ile shimo tumuuze tu kwa wafanya biashara. Pale ndio walikosea. Angani hapapotezi mtu. Sikiliza, utapotea shimoni. Na maana mtu mmoja akasema, kabla sijafa usiandike historia yangu. Yaani kabla sijaingia shimoni usiniambie mimi ni nani. Kabla sijafa usiandike historia yangu. Kwa nini alisema vile? Nikiwa natembea napumua, ninashiriki hewa na pumzi ya baba yangu. Hapo usiniandike historia, ila wakisha niweka shimoni, hapo andika historia yangu. Basi tumuuze kwa wafanya biashara. Wakamchukua wakamuuza kwa vipande vichache vya hela, akaondoka akaenda akauzwa huko. Wakajua tumemaliza naye kabisa. Kumbe jamaa bado ana pumzi ya Mungu ndani yake. Tanzania walifikiri wametuweza. Tunayo pumzi ya baba yetu bado. Nakiona kizazi kipya kwenye taifa hili. Naliona kanisa jipya kwenye taifa hili. Tunayo pumzi ya baba yetu. Paulo anasema, haleluya, sio mimi ninayeishi bali Kristo Yesu anayekaa ndani yangu. Ukifika hivyo ardhi itakuheshimu, ardhi itakuheshimu.
Sitasahau, niko hapa ninaomba usiku ule wa mwaka jana. Mimi nina ushahidi wa mambo mengi. Ghafla lipaka likashuka kwenye ngazi ya ghorofani, linashuka, naanza kusikia kizunguzungu na mishale. Miraji yuko pale juu, nimeshamruhusu kulala. Ghafla linanijia, linakimbia, nikaokota kajiwe hapa, sisahau. Nashuka hapa, nataka kumpiga, likaja linguvu, nikaanguka, mkono ukavunjika. Ghafla nikasikia kama upepo, nikasimama, nikaanza kusema mimi sitakufa, mtakufa nyie. Nikamuulia pale. Nilivyomaliza nikasikia kucheka, nikamwambia Miraji, mimi naenda kulala, kazi Bwana aliyonipa usiku huu nimeimaliza. Nikafika nyumbani, Keno anashangaa, na nafika saa 7 kasoro, dadi mbona leo umewahi? Nacheka namwambia nimeshamaliza kazi, nimeshamaliza kazi. Nataka nikuambie, walinichimba shimo wataingia wao. Nasema waliokuchimbia shimo Tanzania wataingia wao. Mwangalie asiyesema amen, mwambie na kuambia kwa jina la Yesu, kila waliokuchimbia shimo wataingia wao. Wataingia wao. Wataingia wao. I tell you, wataingia wao. Ilikuwa ni kule, sio sasa. Tunayo hii hapa. We have it. Tunayo. Hapa kuna mikoa 11 hapa. Na kesho kutwa Mungu akisaidia naenda kumalizia 16 iliyobaki. Nibakize miwili ambayo nitaenda na ndege kwa sababu ya jiografia yake. Tunapita mikoa 11 hapa. Na unajua mwaka juzi, miaka mitatu iliyopita nilikuwa naomba hapa. Wakati naomba kawaida huwa saa 9 hivi ninaondoka. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Nafika hapa kwa kisiri, najikuta gari halikati kwenda nyumbani, inaenda mjini usiku. Inaenda mjini. Najiuliza naenda kufanya nini? Nilikuwa nimeweka wimbo unaoimba wa kwaya fulani ambayo nilikuwa naomba wenzangu watu wa waimbaji kwamba tuwe nao kwenye kuhitimisha maombi haya mwezi wa 10. Hawa wanaitwa Neema Gospel. Neema Gospel. Sasa wakati tunaelekea, najikuta nikaenda kwenye roundabout ya mkuu wa mkoa, nikaizunguka mara 7 naimba ule wimbo. Mara 7 naendesha gari, yani mara moja naendesha, nikitoka gari naambia nenda mnara wa saa. Miaka mingapi iliyopita? Kwa haya maigizo wanayofanya sasa kwenye minara yetu haya na roundabout zetu haya ni maigizo. Ni maigizo. Maigizo kabisa. Si bia zije ziuziwe barabarani zipunguzwe bei, ni maigizo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nikazunguka mnara wa saa, nazunguka nazunguka nazunguka, naimba ule wimbo, utupe nguvu Baba, utubariki tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Utupe nguvu Baba, utubariki tena. Nazunguka, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Namaliza Impala, namaliza Fire, namaliza Friends Corner, namaliza Florida, namaliza. Najiuliza nini kinaendelea? Nashangaa saa 12 hii hapa na ni Jumapili. Jina nimemaliza roundabout zote za Arusha. Nikaruhusi kujua maana yake. Juzi wakati tuko kule Mpanda Katavi, Bwana akanikumbusha, unakumbuka ulizunguka roundabout za mji wako, sasa ni zamu ya kuzunguka roundabout za Tanzania. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roundabout kuna nini? Kuna siri. Watu wanalogewa njia panda kwenye roundabout. Kuna mashimo na njia za kwenda baharini na kuzimu. Ninapozunguka ninafunga yale majia, nafunga yale mashimo, nafunga yale maagano, ili tuipate Tanzania yenye nguvu na uwezo. Weka mkono wako kifuani. Nitakufundisha Jumatano, Alhamisi na Ijumaa juu ya kaburi, ardhi. Uwe na Mamlaka na maisha yako. Sema maneno haya, kila neno lililonenwa, naomba umaanishe, kila neno lililonenwa kwenye ardhi ya Tanzania linaloyagharimu maisha yangu, mwisho wa neno hilo umefika. Mene mene tekere na peres. Kila mzee wa mila, kila mzee wa ukoo, kila mzee wa kichifu, kila mzee wa kisiasa, kila mzee wa tamaduni, kila mzee wa familia aliyeisemesha Tanzania ikawa na matokeo mabaya juu ya kanisa la Tanzania, akanifanya kuwa mtoro, nisikanyage Tanzania, nisiteke baraka zangu Tanzania.
Kila mzee wa kichifu, kila mzee wa kisiasa, kila mzee wa familia aliyeisemesha Tanzania ikawa na matokeo juu ya kanisa la Tanzania, akanifanya kuwa Kanyage Tanzania, Baraka zangu.
Sema huyo leo ninashindana naye.
Leo Ninashindana naye.
Joy, naomba mniangalie. Mungu alipozungumza na Yoshua juu ya kwenda Kanaani, hakumwambia kila mahali maombi yako yatakapofika nimekupa, kila mahali sadaka zako zitakapofika nimekupa. Alimwambia kila mahali nyayo zako utakapokanyaga. Kila mahali nyayo zako utakapokanyaga. Ardhi ni ufunguo wa kumiliki. Na ndio maana wengine hamna miguu mlionao. Niliomba juzi, mtu mmoja akasema aliona miguu yake inavuja damu. Kila akitembea inavuja damu, yani inatoa sadaka. Mwingine akasema inamsemesha, mwingine akaniambia vingine visivyosemeka. Miguu yako ni leseni ya umiliki. Nataka usicheze na masomo haya. Umeombewa sana, ni wakati wako wa kumiliki sasa. Mungu anamwambia kila mahali nyayo zako zitakapokanyaga umefanya nini? Nilikupa mfano Jumatano. Wangapi wanamkumbuka marehemu TB Joshua? Marehemu TB Joshua unamkumbuka? Alipoalikwa na Magufuli wakati anagombea urais Tanzania, aliposhuka airport alikuwa amevaa viatu? Haya. Alikuwa amevaa viatu? Nyie hamjui mambo ya rohoni kwa sababu walokole mmerisi vitu. Jitu kama lile umekaribishwa na rais. Si inakutosha rais ameshamtarajiwa anakukaribisha, wewe si mmiliki tayari. Kwa nini avue viatu? Alafu sisi tukifundishana mambo ya ardhi, umetulia kule nyumbani kwako huelewi kinachoendelea. Akavua viatu kabisa. Hajali nitaelewekaje, nitaonekanaje, nitaonekana mwanga, ninachotaka kumiliki. Natoa kufanya nini? Kumiliki. Sikiza, ukimiliki kule kwenu utasikilizwa wewe. Wakimiliki wengine watasikilizwa wale. Safari yangu ya kwenda Jerusalem, nimeshuka Tel Aviv, ni matiles na mapavings tu, malami yako mpaka kwa vidaladala, nikapanda tunaenda Rama. Tumefika pale Rama, bado ni mahoteli matiles. Wenzangu wanakimbia wanaenda kula mabuffet kule. Mimi nikatupa mabegi na kila kitu, nikavua viatu, nikavaa sendo. Nikakimbia kule Daudi alipokuwa anachunga, nikatoa viatu. Sema Baba, ile mamlaka yako hapa katika taifa lako takatifu, na ile imani ya kina Daudi, imani ya kina Enoko, natembea nayo, niko peku vichakani. Niliwahi kuwashuhudia, sio leo. Niliwahi kuambia wakati narudi. Nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa najiunganisha na kina Musa, kina Elia, mema ya taifa lile nilikuwa najiunganisha nayo, maana Bwana amesema atakayemlaani Israeli amelaaniwa. Kwa nami nilikuwa nasema najiunganisha na baraka hizi, najiunganisha na kweli. Kutokea pale imani yangu ilibadilika.
Amen.
Ninayaona yasiyoonwa.
Amen.
Nikamaliza, nikarudi, nikavaa viatu vyangu, nikatulia. Nimemaliza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijui wewe utatumia vitendo gani vya imani wiki hii. Sijui kwenu ni karibu ukalete lezi ya kwenu, mimi I don't know. Lakini nataka umaanishe, nataka tuage laana za mababu wa nchi hii. Mungu mke wa nchi hii.
Tuage laana za watemi na wakoloni waliotufundisha ushirikina katika nchi hii, kwamba risasi inaweza ikawa maji kule Songea. Nataka tukatae. Nataka tumwamini Bwana atakayetulinda na kutuimarisha. Nataka tupime kipimo kimoja, tuvune vipimo 100. Hiyo ndio ahadi ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Weka mikono yako kifuani. Utupe nguvu Baba, tufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Mwambie Mungu, nayataka maisha yangu. Hebu sema nataka maisha yangu. Sema kwa nguvu, nataka maisha yangu. Sema kabisa kibabe, nataka maisha yangu. Lazima nimiliki mwaka huu. Lazima. Waambie sitawabembeleza wazee. Lazima nimiliki maisha yangu. Nyie mlionipokea nyie, mkanifanya sikanyagi chini, nyie mliochukua nyayo zangu. Mzee mmoja ninayemheshimu sana, ni rafiki yangu na bado tutaendelea kuwa rafiki. Siku moja akahubiri hapa, akasema, unasikia watu kule barabarani wanafundisha eti nyayo zako zimechukuliwa, wewe usiache kuchukua nyayo, wape na viatu. Esther mwanangu. Nikasema mzee, hujui, Mungu akusamehe. Huelewi, eti wape na viatu. Sisi tunahubiri, mimi nanyang'anyaga viatu. Kuna watu naona viatu vyao viko somewhere. Mwaka jana hapa viatu vyetu kwenye familia yangu hivi, watu walitempa navyo. Unaniambia eti wape na viatu? Nikasema mzee, ni kwa sitakulaumu maana hujawahi hujafika hapo. Wewe hakuna lolote, ni mahubiri tu ya kudanganya na kutisha watu. Ukisikia mtu anaambia nenda njia panda, kalete nyayo, ni umechukuliwa wewe. Kwani mwaka jana tulikuwa tuwaomba hapo watu wa nywele zimechukuliwa? Mnaenda kwenye misiba mnanawa mikono, watu wanabeba maji ya mikono yenu. Hakuna kitu, hawana uwezo huo. Kasome maandiko. Kasome maandiko. Hawana uwezo huo. Sikuogopishi. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nataka ujisimamie. Nataka ujisimamie. Nataka ujisimamie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hakikisha nitashughulika na miguu wiki hii. Hapo ndio utajua ukorofi wa baba yako. Maana nimechoka kuombea watu, nataka niwanenee watu. Umiliki unatokana na kutouch the ground. Mtu akishachukua nyayo yako kwa kifupi, huna miguu. Niseme niseme? Yaani kama kuna babu ana nyayo zako somewhere, wewe huna miguu. Unayo ya kutembelea, sio ya kupossess. Unapokanyaga, sio ukanyage mwilini tu. Kumbuka mtu ni vitu, nafsi tatu. Nafsi yako ikanyage, roho yako ikanyage, na mwili wako ukanyage. Sasa we mwili unakanyaga, nafsi haikanyagi. Kumbuka masomo ya Pastor Oke, nafsi ndio kibebeo cha maisha. Nafsi ndio kibebeo cha maisha. Nafsi yako haijakanyaga, we hujakanyaga. Nafsi ni nini? Nafsi ni muunganiko wa mwili na roho ya mwanadamu. Palipotokea mwili wa mtu na roho ya mtu, nafsi ikatokea, ikaunga mwili na roho, pakatokea kitu kinaitwa nafsi hai, na ndio mwanadamu akapatikana. Sasa nafsi haikanyagi, mwili hauwezi, kwa sababu kazi ya roho ni kutia uzima, sio kuoperate. Nafsi Elisha ni kama gearbox.
Gari hata kama lina injini liwashe, litanguruma usiku kucha, halileti matunda ya kumsafirisha mtu. Lakini nafsi ndio gearbox ya injini. Ukiweka gia namba moja, linasema sasa fanya kazi ya gari, beba watu, beba mizigo, nenda unapotakiwa kwenda. Gearbox ni mbovu, limebaki hapo hapo. Kuna watu mmebaki kwa gearbox ni mabovu, maana nafsi hazikanyagi, linanguruma gari, wasema niko hai, unanguruma tu hili. Mnamwona tangu kijana ni yule yule, hakuna mwaka unapita, hakuna kinachoongezeka, ni gari linanguruma tu. Lakini wapo wachache ambao wana nafsi zao ziko hai na zinamiliki, na gearbox zao ziko hai. Wanaweka gia namba moja, wakikuta mlima wa magonjwa wanasema nitoke namba 3 niweke namba 1. Wanapanda, wakikuta mambo mazito uchumi, wanaweka four wheel driver. Hallelujah! Sio four wheel driver, ni three wheel driver. Mwili, nafsi na roho vyote vinafanya kazi, vinapanda milima, watu wanaenda. Wewe umebaki pale una mashavu, unapumua, ni mrembo, unajua una kitu. Biblia inasema tusinywe pombe, hatunywi. Tusizini, hatuzini. Tuna gearbox. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tusiwe washirikina, hatui. Tuna gearbox. Tuna maamuzi. Tunatawala. Nataka mwaka huu uwe na dhamira njema, uamue. Nisikilize, nenda safari yako, acha safari za wengine. Nafsi ni nini? Nafsi ni mahali panapokaa maamuzi, panapokaa vipaumbele, panapokaa uchaguzi. Vyote ni sawa, lakini nafsi ndio kitu pekee nakwambia kwa sasa sawa ni hiki. Ni nafsi, sio roho, sio mashavu ya mtu. Ni nafsi ya kwa sasa amka uombe. Kuna usingizi sawa, mwili unataka na roho inataka kupumzika, lakini nafsi inasema kwa sasa mimi na jicho lingine na waona kule nje wanataka kukuwekea magonjwa, wewe amka, omba, nimechoka, omba. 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 Niulize, niliwezaje kukaa miezi 4 bila kulala? Engine ilikuwa inafanya kazi, gearbox ilikuwa inafanya kazi. Isingekuwa gearbox siwezi. Siwezi, na usinisifu. Ni gearbox, mambo ya gearbox. Yesu aliwezaje kushinda kifo na mauti? Gearbox ilikuwa inafanya kazi. Anajua baada ya siku 3 nitaitwa Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Baada ya kutoa nitabarikiwa. Baada ya kumwabudu Bwana, Bwana atanikaribia. Kwa nahesabu mateso nipatayo leo nikilinganisha na kesho yangu, nasema acha nihesabu yote nipatayo kwamba ni upuuzi, nikiangalia yaliyo mbele yangu. Hiyo ni kazi ya nafsi. Ni kazi ya nafsi. Kazi ya nafsi. Mungu akupe uzima, Mungu akufunike, Mungu akulinde na Mungu akuinue. Na kutakia gearbox yako kufanya kazi. Na kutakia gearbox yako kufanya kazi. Na kutakia kufika pasipofikika. Na tamani kila kaburi waliochimba. Nisikilize, wiki hii tutafufua wafu. Kuna watu ambao wamechukuliwa misukule nafsi zao, miili yao na maisha yao. Mimi nasema Bwana amenipaka mafuta dhidi ya ardhi ya taifa hili la Tanzania. Nimekuwa nikishughulika na mambo ya misukule kwa muda mrefu sana. Nimekuwa na vita katika hili. Nikimalizana na ardhi ya Tanzania, hakuna ambaye ataficha mtu tena katika taifa hili, wala mauti za uongo hazitapatikana tena. Ayasema Yesu, nitie nguvu, nataka nimiliki taifa hili. Wanangu, hapa tunasukumana. Nataka wiki hii uyaondoe yale mababu yaliyokalia hiyo ardhi. Mimi nataka niwaambie tuna mmoja anaitwa Yesu, naye walijua kwamba mabibi yatatokea. Maandiko yasema wakamvua nguo, akawa uchi wa unyama, akaingia akiwa uchi.
Ili naye agusishe maumbile yake na ardhi ya duniani, ili kila laana ya mwanamke yeyote. Nisikizeni, kuna mwanamke mmoja miaka kadhaa kama miwili mitatu iliyopita alivua nguo zake katika taifa hili la Tanzania, akaizunguka ofisi yake akiwa uchi ili aendelee na mambo yake. Mimi nasema Yesu wangu amezunguka Tanzania akiwa uchi ili aweze kuwa mwokozi wa Tanzania. Na anasema katika jina la Yesu. Sasa hapo sio mimi ila ni Bwana. Yesu aliaibishwa kabla yake. Na Yesu aliaibishwa, hakujiaibisha. Yeye alitaka mwenyewe, Yesu hakutaka mwenyewe, bali aliaibishwa, alidharauliwa, mtu wa huzuni nyingi, yenye usikitiko. Nimemaliza. Mungu awabariki.